Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Faida na nguvu ya msamaha na madhara ya kutosamehe. Faida na nguvu za msamaha. Msamaha ni kiini cha Injili ya Yesu Kristo. Tunafundishwa kusamehe kwa sababu sisi wenyewe tumesamehewa deni kubwa lisilolipika la dhambi zetu kupitia sadaka ya Yesu Kristo msalabani, kama tunavyosoma Waefeso sura ya 1 mstari wa 7. Hivyo msamaha si hisia, bali ni amri ya kimungu na tendo la hiari la kuachilia kinyongo, kuachilia uchungu, kuachilia hasira na haki ya kulipiza kisasi dhidi ya mtu aliyekukosea. Kusamehe huleta matokeo chanya makubwa katika nyanja zote za maisha ya Mkristo, na yafuatayo sasa ni matokeo. Kwanza, urejesho wa uhusiano na Mungu kama tunavyosoma Mathayo 6 mstari wa 14 hadi wa 15. Kusamehewa dhambi zako. Hili ndilo agizo kuu. Yesu alitufundisha kwamba kiwango tunachowasamehe wengine ndicho kiwango ambacho Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Msamaha wetu kwa wengine ni uthibitisho wa msamaha tuliopokea kutoka kwa Mungu. Kujibiwa kwa maombi. Kutokusamehe huuficha uso wa Mungu kwetu, kama anavyosoma Isaya 59 mstari wa 2. Kusamehe huondoa vikwazo vya kiroho na kuwezesha maombi yetu kusikilizwa na kujibiwa. Wakati mwingine maombi yetu hayajibiwi kwa sababu mioyo yetu imejaa vinyongo dhidi ya watu wengine. Mathayo 5 mstari wa 23 hadi ule wa 24. Neno la Mungu linasisitiza upatanisho kabla ya ibada. Jambo la pili ni uhuru wa ndani na uponyaji wa kihisia, kuachiliwa kutoka kifungo. Msamaha ni uhuru wa nafsi yako. Kwa kusamehe bila masharti, Yesu alikataa kuwa mateka wa ubaya wa maadui zake. Alibaki na mamlaka juu ya roho yake. Leo tunaposamehe, hatufanyi hisani kwa aliyetukosea, bali tunajivua mzigo wa chuki unaotulemea sisi wenyewe. Kutokusamehe kumfunga yule aliyekosewa na kinyongo chake, na unampa nafasi aliyekukosea kuendelea kukuumiza hata kama hayupo. Msamaha humwachilia mtu aliyekosewa kutoka kwenye gereza la uchungu, gereza la kisasi na hasira. Unakuwa huru kuendelea na maisha yako yenye amani ya kweli. Amani na furaha. Msamaha huondoa mzigo mzito wa hisia za hasira na huzuni na kurejesha amani ya Mungu na kuruhusu furaha ya Bwana kutawala moyoni. Warumi 12 mstari wa 19 hadi 21. Kujenga matumaini huweka nafasi ya kuona maana katika maisha na kugeuza kukata tamaa kuwa matumaini. Afya bora. Uchungu ni sumu inayodhuru afya. Uchungu na msongo wa mawazo unaosababishwa na kutokusamehe huathiri afya ya mwili. Utafiti unaonyesha kwamba msamaha huondoa mzigo mzito wa mawazo hasi na uchungu, hivyo hupunguza wasiwasi, shinikizo la damu, kuboresha afya ya moyo, kuimarisha mfumo wa kinga ya mwili na kupunguza uchungu au maumivu yanayohusiana na msongo wa mawazo, stress, na mfadhaiko, depression. Kusamehe hufanya kazi kama tiba kwa sumu ya moyo na kuleta utulivu wa kimwili na kiakili. Jambo kuu la tatu ambalo ni faida na nguvu ya msamaha ni kukua kiroho na ukomavu. Kutenda kwa upendo wa agape. Msamaha huonyesha kiwango cha ukomavu wa kiroho na upendo wa Mungu ulio ndani yetu. Mtu anayeishi kwa visasi na vinyongo ni kiashiria Kwamba Mungu hayupo ndani yake. Tunaposamehe ni uthibitisho wa kumfuata Kristo ambaye alisamehe hata alipokuwa msalabani. Kukabiliana na mtego wa shetani. Shetani anatumia kutokusamehe ili kujenga ukuta wa chuki na uchungu na kupata nafasi ndani ya moyo wa mtu. Msamaha hutuzuia kuingia katika mtego huo, kama tunavyosoma katika Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 11.
Tafadhali usisahau ku'subscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.